بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi alizotuneemesha. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuzidishia neema zake na azidumishe neema hizo, iwe kila siku, kila leo tukiingia na tukiogelea katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, tukiendelea na darasa letu hili la Qubaila Dhuhuri, tuko katika mlango wa istiqama, mlango ambao leo ndio twauanza. Istiqama ni mtu ama ni Muislamu kulazimiana na twaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, luzumu taatillah, ni mtu kulazimiana na twaa ya Mwenyezi Mungu, akawa atamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika raha, katika shida, akawa ataendelea na kufanya ibada za Mola ila akhirul umri, mpaka mwisho wa umri wake, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitoe roho yake. Kadhalika na mtu kuyaepuka maasiya, akawa atalazimiana, atakuwa na istiqama na msimamo juu ya kuyaacha maasiya mpaka mwisho wa umri wake. Na zimekuja aya nyingi sana, ayat zimekuja kutokamana na Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaielezea istiqama na yuwamlingania mtume wake Muhammad awe atakuwa na istiqama. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Hud amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fastaqim kama umirta. Allah anamwambia Bwana Mtume fastaqim, kuwa na msimamo, lingana katika njia ya Mola, kama umirta, kama namna ulivyoamrishwa na Mola wako, uwe na msimamo, uwe na istiqama kulingana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ibada unazozifanya kuwa na msimamo nazo, isiwe leo umefanya kisha ghafla hauonekaniwi tena, umeziacha. Takaniwa uwe na msimamo katika ibada zile ambazo kwamba wewe wazifanya. Katika maasiya, wakati unapoyaepuka, kuwa na msimamo huo huo, uyaepuke maasiya. Isiwe leo umeyaepuka maasiya, kesho umerejea tena katika maasiya yale yale. Uwe na msimamo. Na hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia mtume wake, fastaqim kama umirta, lingana, kuwa na msimamo kama namna ulivyoamrishwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine atuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allah, Hakika wale ambao kwamba walisema Rabbuna Allah, sisi hatuna mola isipokuwa Allah, mola wetu ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, yule ambaye kwamba yuwaturuzuku, yuwatupa pumzi, neema zote ambazo tuko nazo ni yeye ndiye aliyotupa. Huwa rabbuna, yeye ndiyo mola wetu huyo, Rabbuna Allah. Wale waliosema sisi mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na misimamo ya kidini, wakawa na misimamo ya kiibada katika zile ibada wanazozifuata, ama katika kule kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wana msimamo nako. Basi watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tatanazzalu alaihimul malaika, siku ambayo zitatolewa roho zao, Allah atawateremsha malaika. Malaika wale watakuwa wakiwapa bishara, malaika wale watakuwa wakiwapa maneno mazuri, wakiwaambia alla takhafu, nyinyi musiwe na hofu na kule mnakokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapokuwa wanakufa roho zao zinatolewa, wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akiwatuma malaika, malaika wale watakuwa wakiwaambia alla takhafu, msiogope kwa kuwa mwelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiogope kule mnakokwenda, msiogope kabisa. Wala tahzanun, na wala msihuzunike kwa haya mlioyaacha. Watoto mlioacha msihuzunike nao, mali mlizoziacha msihuzunike nazo, majumba mlioyaacha msihuzunike nayo. Kila ambacho kwamba mumekiacha ambacho kilikuwa ni cha manufaa kwenu nyinyi msihuzunike nacho kabisa. Wala tahzanun, na wala msihuzunike. Kisha wale malaika watakuwa wakiwapa bishara, wakiwaambia wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na mchukue bishara ya pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Allah aliwaahidi pepo. Yule ambaye atakuwa na msimamo wa dini, ambaye atakuwa mbele mbele katika ibada, akawa mtu alikuwa na msimamo wa katika ibada za swala, umeswali mpaka mwisho wa umri wako wewe, hakuna kipindi cha swala kilichokupita, hakuna swala ambayo uliiswali kimajaka majaka, ulikuwa na msimamo katika ibada za swala, katika ibada za saumu ulikuwa na msimamo nazo, katika ibada ambazo Allah amekuwekea ibada zote ulikuwa na msimamo nazo. Faida yake Allah atawabashiria, atakuwa akiwabashiria pepo wale waliokuwa na msimamo katika ibada. Wa abshiru biljannati, watakuwa wakiambiwa na malaika watukufu kuwachukueni bishara nzuri ya pepo, allati kuntum tuadun, pepo ambayo kwamba mulikuwa Allah akiwaahidi pepo hiyo. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni wanusura wenu katika huno uhai wa dunia na uhai wa akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na katika pepo hiyo ambayo muliahidiwa, pepo hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia ni wenye kuingia na kuipata. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema ndani yake muna kila kitu ambacho kwamba nafsi zenu zapenda, nafsi zenu za tamani, kila kitu utakipata katika hiyo pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kuwa mutaipata pepo hiyo. Walakum fiha ma tad'un, na ndani ya hiyo pepo kuna kila ambacho kwamba wewe utakidai, chochote ambacho wewe utakitaka katika hiyo pepo utakipata. Wataka nini? Ulizoea katika ulimwengu kulima, mwambie Allah siku ile umeingia ndani ya pepo, natamani kulima. Allah tayari atakutafutia shamba hapo, tayari utalima na mazao siku hiyo hiyo utayapata. Chochote kile ambacho kwamba wewe utakitamani ndani ya pepo utakipata. Kwa ajili hiyo, haya yote watayapata wale ambao kwamba walikuwa na misimamo ya kidini. Leo hatuna misimamo ya kidini sisi. Leo utamwona mtu yuwaswali, kesho humuoni tena msikitini. Leo utamwona mtu alikuwa akishikamana na ibada ya tahajjud, alikuwa akishikamana na ibada fulani, lakini mara mambo yake yalipomnyokea, mambo yake yalipokuwa mazuri, haonekaniwi tena msikitini, haonekaniwi tena katika ibada za Mola. Kumbe alikuwa akipatikaniwa katika ibada kwa sababu mambo yake yameharibika.
Kwa sababu hali aziona zaenda ndivyo sivyo, akaona njia pekee, mimi mambo yangu ya kuwa yatanyooka yatakuwa sawa, hakuna njia isipokuwa mimi niingie katika ibada. Ndio maana mkamuona yuko msikitini mbele mbele, tasbihi mkononi haiachi, ibada fulani fulani utaona yuazifanya, kumbe ilikuwa mambo yake yamemuharibikia. Allah alipoamua kuyatengeneza mambo yake sasa, huyo akaziambia ibada bye bye, huyo akazigura ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wengine huwaoni katika ibada mpaka siku mambo yao yawe mazuri, yani kinyume nyume. Kuna wengine mpaka mambo yao yawe mabaya ndio utaona kwenye ibada. Kuna wengine mpaka mambo yao yawe mazuri ndio utaona kwenye ibada. Sasa haitakikaniwi hivyo, yatakikaniwa mtu awe na msimamo katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, kwa kuwa wakati umefika wa kukimu swala, tutakoma hapa kwa hiki kilima kichache tulichokizungumza. Twamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.